Ubarikiwe sana wewe ambaye unatutizama na kutusikiliza kwa sasa. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na dada hapa ambaye atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kumfanyia nini jambo kubwa katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina naitwa Eliza Nyalanga. Shida yangu ilikuwa ni shida ya uzazi.
Unaitwa Eliza Nyalanga kutokea wapi?
Malangali.
Okay, na Mungu ameweza kukutendea nini katika maisha yako?
Mungu ameweza kunitendea, nilikuwa sipati ujauzito ila kwa sasa nina ujauzito.
Mshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa nina shida ya uzazi.
Umetembea lini? Ehe.
Nilikuwa sipati ujauzito, lakini nilipofika mahali hapa nimepokea ujauzito.
She was not able to conceive. She was not able to conceive. But when she came here, she has
Ni mjamzito hivi sasa
Naomba Mungu
conceived now.
hivi?
anisaidie.
Ni mjamzito?
Are you pregnant?
Ndiyo.
Miezi mingapi?
How many months?
Mitano,
3, 5 months pregnant.
Pigia Yesu makofi, sema power.
Clap hands for Jesus.
Muda gani ulikuwa upati?
mwaka mmoja.
Okay, ukiwa kwenye ndoa.
Ndiyo.
Okay, na mume alikuwa anasema nini pindi ambapo unakuwa wewe haupati ujauzito?
Kipindi cha mara ya kwanza alikuwa hatamki kitu chochote, ila tulivyoendelea kukaa kuna maneno ambayo labda anaongea kuwa ni heri akaishi tu na mwanamke ambaye yani ni heri akaishi na nyani ambaye hana faida kuliko akakaa na mtu ambaye hana faida.
Bora aishi na nyani kuliko kukaa na mtu ambaye hana faida.
Ndiyo.
Okay, na ulijisikiaje?
Kiukweli nilijisikia vibaya lakini sikukata tamaa.
Okay, na ulihangaika wapi na wapi ili kuweza kupata suluhu ya kuondoa hiyo kitu ya kusemwa?
Nilimshauri kwa hivyo hivyo alivyokuwa ni mkali mkali, nikamwambia basi twende hospitalini, tukaenda tukapata vipimo, wakanambia nina uvimbe.
Kwa hiyo mwaka mmoja ulikaa akakwambia una uvimbe.
Ndiyo, akaniambia hivi niende nikapate operation.
Kwa hiyo wewe ukafanyaje?
They told her that they should be operated.
Mama akasema hapana, ukienda kupata operation watatoa kizazi chote.
Mwanangu ikawaje?
Akanambia bora uende tu kwenye maombi.
Then they told her to come for prayers.
Ikawaje ulipofika?
Ni kweli tulifanya hivyo, tukakaa kwa muda mfupi, tukaja huku kanisani siku ya kwanza na tukaondoka hapo, tukaenda nyumbani, tumekaa kama wiki moja, tukaja tena kwa mara ya pili. Ni kweli tuona, akanitabiria mchungaji akasema hivi, ukakae ndani ya siku 17 uende ukapime.
You told her to count 17
Niende,
Nimekwambia maneno ya kinabii, apostle, maneno ya kinabii.
days. These are the prophetic words.
alafu baada hapo niende nikapime.
And after that, to go and check
Ikawaje?
Mimi kwa kweli hiyo siku ikafika nikajipotezea, nikasema basi mimi najua
that they came.
Ukajipotezea.
Mungu atanitendea tu.
Ikawaje?
Nikaanza hiyo siku, ilikuwa mida ya saa 8 ya usiku.
Sawa, ikawaje sasa ulithibitisha kuwa mjamzito?
How did you know that you're pregnant?
Nilianza, ilikuja ndoto, nikasema mbona kama tumbo linaniuma, alafu
Katumbo kanauma uma.
And then I saw in a dream like my stomach is in pain.
mbona kama ni mjamzito. Niliposhtuka nikakuta tumbo linauma kweli.
Kwa hiyo kumbe tumbo huwa linauma eti wa mama.
When I woke,
Nikaenda hospitalini, nikamweleza dokta, akanambia una ujauzito.
Ikawaje?
then they said that you're pregnant.
Piga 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 piga.
Clap hands for Jesus.
Sema power.
Pregnant.
Power. Muujiza umetokea.
Nikamwambia hapana, mimi siamini. Akasema huu ujauzito yani mara ya mwisho labda siku zako umeziona lini? Nikamwambia hapana, kwa kweli kwa muda huo nilikuwa nina mawazo sana, sikukumbuka kwamba nimeingia tarehe ngapi au kwamba yani hivyo yani. Nikasema sikumbuki chochote, naona mimi mwenyewe nashangaa tu. Naomba tu muite na yeye mume wangu ili ajue na yeye, manake kumueleza tu mdomoni nitashindwa, atasema mimi ni muongo tu. Basi akasema basi mkae ndani ya siku 2 muje mfungue kadi. Tukaenda tukafungua kadi, akanambia mume wangu mimi mwenyewe naona siamini. Huenda ikipita miezi mitatu minne huko ndo nitaamini. Tumeenda kuhudhuria kliniki kama kawaida, akanambia hivi nani, akaniambia dokta, mbona naona kama siku iliyokuwa umetaja ni kama ni sio sahihi. Manake tunaweza tukataja kwamba utazaa tukakadiria sisi alafu ikawa hapana. Akasema hivi, nendeni kituo cha Malangali muende mkapige picha. Nikamwambia sawa. Tulienda pale tukapima, akanioji maswali dokta, Nikamwambia ni kweli mimi sikukumbuka kitu chochote kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa kuwa mimi sitakuja kuzaa kabisa kwa sababu nimehangaika sana. Kwa hiyo sitakuja kuzaa. Kwa hiyo hata hivi ilivyotokea mimi sikujua, ila ilikuja kama ndoto, ndo nikasema hapana, hii ndoto ni ya ukweli. Haiwezekani nikaota kitu ambacho sikujua.
Na ukapima ukakutwa kweli unacho. Na ulipofika huko hospitali, je, labda baada ya vipimo na kila kitu walikwambia ujauzito wako una muda gani na mpaka sasa una muda gani?
Waliniambia ina miezi 3 na nusu. Mpaka hapa nilipofikia nina miezi 5. Leo hii ndo nimefunga miezi 5. Huu ninaoanza leo, yani tarehe ya leo kuendelea ni mwezi wa 6 sasa.
Ni miezi 6. Hongera.
Asante.
Kwa hiyo baba anasemaje sasa? Maana alikuwepo haamini, hata akiambiwa na daktari napo pia haamini. Kwa hili pia anasemaje mpaka sasa?
Kiukweli amefurahi sana kwa sababu wote tulikuja kuamini tulivyokuwa tunaenda kupiga picha na sisi tukamuona mtoto tukasema kumbe kweli ni kuna mtoto. Maanake mimi
Mungu ametenda.
nikasema siku yoyote Mungu akinitendea nikapata nauli nitaenda kushuhudia. Ni kweli Mungu amenisaidia. Akawa mwenzangu na yeye ana shida kama ya kwangu, akanambia na mimi hapana, naomba unipeleke, naona mwenzangu umepata, naomba na mwenzako nipeleke.
Inshallah.
Ni kweli nimekuja naye, yupo kanisani kule, na yeye alikuwa naye ana shida kama ya kwangu. Mimi nikamshauri kikubwa tu ni imani yako tu. Ukiwa na imani utapata. Mimi mwenyewe nilitumia tu imani, lakini mwisho wa siku nikawa nimekata tamaa, nikasema mimi namwachia tu Mungu wa kwa Anthony aliyenifanya niende kule, ndo yeye atafanya nifanye nini nipate ujauzito.
Okay, sasa una kitu gani cha kumwambia huyu anayekusikiliza kwa sasa? Huenda ikawa na yeye amekata tamaa kwenye utafutaji wa ujauzito, hapati, yupo kwenye ndoa, ugomvi kila siku kuhusiana na mtoto na amekata tamaa. Nini ambacho unamwambia?
Kiukweli kiushauri kama mimi wanaonisikia, yani napenda kuambia kwamba waje huku kanisani wapate maombi, wasikate tamaa. Kikubwa ni wapate imani, wawe na imani tu kwamba na mimi nitatendewa kama watu wengine ambao wanatendewa. Ndio.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina.
Asante.